Walikuwa wanatamani kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Whozu pamoja na Wema. Wengine wanasema Whozu kampiga Wema, wengine wanasema ni ugomvi tu wa kawaida, hajaguswa. Kila mtu anazungumza la kwake. Pengine we kama mwanafamilia wa karibu unaweza ukatudodosea ni kipi ambacho kinaendelea?
Mi sio msemaji sana wa mambo ya watu na hususa kwenye mambo ya mapenzi, mara nyingi nakuwaga niko mbali sana kuzungumzia vitu vya mtu mwingine. Tofauti na hivyo, changamoto za kwenye mapenzi zipo zinatokea.
Okay.
Umeona, Wema na Whozu wote ni watu wazima na kila mtu ana akili yake, anajua mwenyewe anachokifanya. Umeona, kwa hiyo kama wamegombana au kama wana changamoto yote, mimi nisiwezi ni kuiweka wazi yani changamoto yao hapa, kwa sababu mimi sio ni msemaji wao wala nisiwezi yani kuwasemea, lakini ile ni familia yangu. Kwa lolote lilotokea, mimi nawaombea dua njema tu,
Tunaomba ndoa.
yani naomba dua njema tu kwa wao. Yani hata kama kuna changamoto za ugomvi sawa, kama kuna changamoto za watu wamefikia ni kuachana sawa pia, lakini mimi nawaombea heri, kila kitu ambacho wananikubaliana kwenye maamuzi yao kiwe cha heri.
Lakini kama mwanafamilia ukiona watu wako wa karibu wakiwa wana mtafaruku wa kutokuelewana, ni hatua gani ambayo unaichukua ili kusuruhisha? Tutoe tu ya mahusiano, tuweke tu watu wako wa karibu wakiwa wana ugomvi labda,
Inategemea sasa na ukaribu wetu ni upoje, na inategemea sasa na ukaribu wetu kwamba tunafikia maamuzi ya kuzungumziana.
kama ilivyo kwa Madam Wema vile na Whozu mshikaji wako.
Umeona? Kwa sababu unaweza ukawa ni karibu na mtu lakini hamna mazoea ya kuzungumziana. Umeona? Kwa hiyo mimi ni mtu wa karibu na Wema, lakini sinaga mazoea ya kuzungumzaga mambo ya Wema na sijawahi ni kuzungumza mambo ya Wema.
Ila anapenda
Ila ikitokea sasa kwa watu wengine labda ndo wamegombana, alafu unazungumzia maisha yao, una uwezo wa kuwaita labda ukazungumza nao ili ugomvi labda usiwepo.
Ndio maana nasema ninategemea na watu naishi nao vipi. Niwezi ni kumfuata mtu ambaye hujawahi ni kusuluhishana naye ni kwa ishi wote, wewe kanimfuata ni kutaka nikusuluhisha ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima kwanza nikuwe kuna bondi ndani yake ndio unaweza kuingilia ni ugomvi na kusuluhisha. Kama huna ni bondi na watu, wewe utaingilia tu ugomvi wa watu ambao huwajui, wewe utafuata bwana nataka niwasuluhishe matatizo yenu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Huwezi, ni kitu ambacho hakiwezekani.
sema kwa sababu Wema ni mshikaji wako sana familia. Inawezekana hii tabia ya kuwa anapenda kupigwa kwenye mahusiano yake pia huwa inakushangaza kama mshikaji wake.
Mimi sijui kama kuna mtu anapenda ni kupigwa. Ni hata kama hiyo ni kauli nishapsana nayo, ni kwa watu wengi wanasema kwamba Wema anasema anapenda kupigwa. Mimi sijai ni kuisikia hiyo kauli. Ndio maana yani ndio kwanza naisikia ni kwenu nyinyi waandishi habari naizungumza, lakini mimi sijai kuisikia hiyo kauli.
Sasa rafiki yake Aunty Ezekiel amefanya interview amesema hivyo hivyo Wema anapenda.
Hilo swala.
Ni sawa. Sasa Aunty Ezekiel ndo kazungumzia, ni sio PETMAN. Mimi kiupande wangu sijawahi ni kusikia kitu kama hicho. Sasa sijui kama yeye Aunty Ezekiel alishakisikia. Mimi kiupande wangu sijawahi kukisikia. Mimi nasikiza kitu ambacho nakisikia kutoka kwenye mdomo wa Wema mwenyewe, sio wako wewe wala sio mtu mwingine anasema.
Sawa sawa. Peti, tuongeze hili. Tumeona ushemeji yako anko wake na Taraji Diamond Platnumz amepatana na Harmonize. Una lipi la kuzungumza?
Mimi sina la kuzungumza lolote kwa sababu sina la kuzungumza.
Lakini shemeji yako alikuwa patani na mtu wake.
Kwa sababu nisijai kuzungumzia hata ni kipindi cha wao walivyokuwa wapatani. Kwa hiyo ni sasa hivi wamepatana, siwezi nikazungumzia kitu chochote kwa sababu ni vitu ambavyo viko nje na mimi kabisa.
Lakini wewe ni Muislamu na unafunga. Ukiona watu wako wa karibu, watu ambao walikuwa hawana maelewano wamepatana, hata kama hauna ukaribu nao, wamepatana sasa, walikuwa hawana ile bond, sasa wametengeneza bond. Ni kitu gani ambacho unakitengeneza kwenye ubongo wako?
Nikikuuliza hilo swali mtajibu vipi?
Mimi nafurahi na enjoy.
Na mimi nafurahi na enjoy kama wewe.
Kwa hiyo umekubaliana na umoja huu.
Kama ulivyokuwa wewe unafurahi na kuenjoy, na mimi nafurahi na kuenjoy hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Sijui kwa nini kuna hii kasumba watu akishakuwa pamoja akitengana kuna maneno yanazungumzwa, lakini kila mtu akimove on kiupande wake pia kuna maneno yanazungumzwa. Pengine Tunafanywa hivi kukuuliza hili swala kwa sababu tumeona wewe uli move on, mashallah, una ndoa yako fresh, mama mtu mtoto, aliyekuwa mke wako naye tayari na ndoa yake nyingine. Watu wanatamani sana kuwa wanajua labda sasa hivi Petman labda ikitokea wamekutana na mshikaji ambaye amemuoa sasa hivi Esma nini, ili mradi tu yani.
Sasa mimi kwani mimi nina tatizo gani na mshikaji ambaye alomuoa Esma? Na nitakuwa na tatizo gani? Siwezi kuwa na tatizo naye. Kwa sababu mimi Esma ni mzazi mwenzangu na still bado tunalea ni mtoto, na mimi nina mke wangu nyumbani. Mtoto wangu anakuja nyumbani analelewa na mke wangu. Akiwa kwa mama yake Esma analelewa na baba yake mwingine. Sasa mimi ni nani yani mpaka niseme eti namchukia mtu alomuoa Esma? Ni kwa sababu ni mtu ambaye tunasaidiana kulea ni mtoto wangu. Siwezi kumchukia, ni kwa sababu mimi na maisha yangu tayari na Esma yeye tayari na maisha yake. Tunaongea kwenye simu, tunaongea mambo ya mtoto, tunaongea ni kishikaji, na hata alivyoolewa nilimpigia, nilimpa hongera. Umeona, sio kwamba mtu ambaye ana tatizo naye, sio kwamba mtu sijui ni adui yangu, no, ni mzazi mwenzangu na tunaishi vizuri na tunalea mtoto wetu vizuri kabisa.
Sio wote wanaweza hilo swala la kumpigia simu wazazi wenza na kuwapa pongezi kutokana na ndoa. Kiupande wako umewezaje wezaje ili pengine hata anayekutazama sasa hivi labda ana mzazi mwenzie huko nyuma lakini haongei naye?
Ni kwa sababu, na ndio maana nimesema ni mara kwa mara tunaongea, ni kwa sababu tuna share ni sana, ni kwa sababu kwa ajili ya mtoto wetu yuko stage ya masomo ambayo anatakiwa uangalizi sana na ufuatiliaji sana, umeona. Kwa hiyo ni mara kwa mara tunaongea. Kwa hiyo siku nilivyokuwa naongea naye nilimpa hongera na alikuwa yuko na mtu wake. Kwa hiyo mimi sina tatizo kabisa na mtu wake wala naye mwenyewe Esma. Kwa hiyo niliona kitu cha kawaida tu kumpa hongera. So issue.
Kabla hatujarudi kwa magari hapa, ikitokea kwenye uzazi au pale kwenye ulezi, mtoto wako labda amekosea, baba ambaye sasa hivi yuko atakuwa anamlea akimwadhibu mtoto, akikuletea hizo taarifa kama baba amenipiga, kwako utatumia hatua gani au utatumia njia gani kumkanya mtoto kwamba kilichofanyika ni sahihi?
Sasa hapo mnakuwa mnaingia deep sana kwenye maisha yangu ya malezi. Yaani hapo ndugu waandishi mnakuwa mmeingia deep sana kutaka kujua vitu vingine mpaka vya ndani. Mimi mtoto wangu ni akipigwa na kwa reaction yangu ni vipi na vipi. Hivyo ni vitu vyangu, ni private na family issue. Next.
Bwana magari, tuje kwako pia, amezungumza mengi Peti.
Naam.
Kwako tupo hizo habari tumezipiga, turudi kwenye magari yako.
Naam.
Wasanii wewe wakiwa na mitafaruku upendelei, kwa sababu kibiashara sometimes ikawa basi kupitia Peti pia umalizane na wanao watu wako pia na magari sasa hivi mitandao yote ya kijamii ambayo inapatikana Instagram kote wapi.
Mimi nawaambia wateja wangu kwamba waje magari mjini TZ, tunapatikana Magomeni Mwembe Chai, na vile vile hata kama wana pesa kidogo wasisite, waje wawekeze kuanzia milioni 1 kuendelea, ndani ya miezi 5 wanamiliki gari, kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji magari na huwa wanawaza nitapataje gari, labda mtu anafikiri gari ni hela nyingi sana. Sasa kwa hiyo kuwa na hela kwa moja kwa moja zikawa nyingi kuja kununua gari inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi kwangu nawapokea watu, mtu kuanzia milioni 1 anawekeza, ndani ya muda kadhaa anachukua gari yake. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Sisi tuseme asante sana.
Shukrani sana.
Asante.